Ni kesi namba 50 ya mwaka 2019 iliyokuwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Veronica Mgendi. Wakili wa serikali katika kesi hiyo walikuwa ni Valence Maenga ambaye ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Mara, Anesius Kainunula ambaye ni mkuu wa mashtaka wilaya Tarime, pamoja na wakili Frank Nchanila. Kwa pamoja wamesema Agasti 11, 2019 katika eneo la Komaso wilaya Tarime mkoani hapa, watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa na gari aina ya Toyota Hilux lenye namba za usajili T994 DHC, ambapo katika gari hiyo kulikuwa na mifuko 23 iliyokuwa na mchango uliokuwa unadhaniwa kuwa na dhahabu. Katika kuthibitisha hilo, Agasti 14, 2019, sampuli za mchanga zilizokuwa katika mifuko hiyo zilipelekwa kwa wakala wa jiolojia Tanzania mkoani Dodoma, ambapo ilibainika kuwa mchanga huo kuwa na madini ya aina mbalimbali. Kulingana na mahakama hii kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za hujumu uchumi, wakili msomi wa serikali Anesius Kainunula alisoma hati kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka iliyoipa hadhi mahakama hii kusikiliza kesi hiyo. Katika utetezi wa watuhumiwa hao kabla ya kutolewa kwa hukumu, walikiri kutenda kosa hilo, huku wakili wao Joseph Mgabe akiomba mahakama kuwapunguzia adhabu wateja wake. Akitoa hukumu ya kesi hii iliyosikilizwa kwa zaidi ya masaa 2.5 huku mvua ikinyesha, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hii Veronica Mgendi katika kosa la kwanza aliwahukumu watuhumiwa hao kila mmoja kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi milioni 5, huku kosa la pili akiwahukumu kwenda jela kila mmoja miaka 5 au kulipa faini ya shilingi milioni 100 kila mmoja, huku madini na gari lilokuwa limebeba madini hayo likitaifishwa na kuwa mali ya serikali. Hata hivyo, raia hao watatu wa China walifanikiwa kulipa faini ya shilingi milioni 315 na kuachiwa huru, huku Enrico Shija aliyekana mashtaka hayo kesi yake ikitajwa tena Septemba 20 mwaka huu. Augustine Mgendi, AzamNews.